Nyumba 40 zimeteketezwa huku hali ya taharuki ikizidi kutanda katika eneo la Ol Moran, Laikipia Magharibi kufuatia mashambulizi ya punde zaidi.
Naam, hii ni baada ya wavamizi kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia leo kwenye tukio ambalo sasa limesababisha idadi kubwa ya wakazi kuhama makwao.
Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu ni kwamba uvamizi huu ulitokea saa chache baada ya mkutano wa Baraza la Kitaifa la Usalama kuafikia kutumwa kwa maafisa zaidi wa usalama eneo hilo.
Kisii ndogo Ol Moran, Laikipia Magharibi hakukaliki. Zaidi ya familia 40 zikiachwa bila makao baada ya wavamizi kuteketeza nyumba zao usiku wa kuamkia leo. Matukio haya yakijiri siku moja baada ya watu wawili kuuawa na msichana mwenye umri wa miaka 12 na mwanafunzi wa darasa la 8 akiachwa akiuguza majeraha ya risasi.
Tukiwa hapa nje, nilikuwa hapa nje, nikaona watu wako huko ng'ambo. Sasa wanapita pita tu wanasurura, nikasema hawa ni watu gani hawa? Sasa mimi nikukaribia huko, wanajificha wanaingia huko kwa kichaka. Sasa nikamwambia mama huyu analia hapa, ndio nilimwambia sasa kitu tutafanya, tuende na ile vitu tunaweza kama manguo hivi.
Tulitoka area yetu hapa kwa hii manyumba na hii manguo ambayo tuko naye. Hata hao wamama wanahangaika, watoto tuko naye wanahangaika. Vile mumeona hapa hakuna, hatuna manguo. Jaribu serikali itusaidie manyumba mahali tutakuja kuishi, itusaidie hata manguo, itusaidie hata chakula ambayo tutaweza kukula.
Eneo hili sasa likikosa amani baada ya hali kuwa tete kwa majuma kadhaa kwenye atiati ambayo sasa imeendelea kuwakosesha wakazi wa hapa amani.
Tunaomba serikali yetu efanye nini? Etuchunge na tena tuwaombee watuchunge, hata sisi tukue hapa kama kwetu.
Alois Tumbo, mmoja wa wakazi hapa, anasema kuwa amepoteza mazao yake ya mahindi na maharagwe baada ya kuteketezwa kwa boma lake. Anatueleza kuwa yeye pamoja na zaidi ya wakazi 150 walinunua ardhi ya ekari 100 ambayo sasa wamelazimika kuhama kufuatia makabiliano ya mara kwa mara.
Tunataka serikali itufikirie ikiwezekana, kwa sababu hata ukipita kwa hii mashamba yetu hata marao hatujatoa. Watupe nini ulinzi wa kutosha, watuletee nini, watuwekee hapa. Hata wakileta mahema pora, waleta askari hapa, ndio wataanza kufanya tutoa hii marao hapa. Lakini wasipofanya namna hiyo, sisi hatutakuja hapa, tutaacha hiyo marao ipotee.
Ripoti zikiarifu kuwa bado wahalifu hao wanaendelea kuteketeza nyumba katika vijiji kadhaa, huku maafisa zaidi wakifika eneo hili katika kile ambacho serikali imesema ni operesheni ya kuhakikisha utulivu umerejea eneo hilo ambalo limekuwa likiumbishwa na usalama duni. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.